Hawana mahali pa kuweka magari zao. Kwa hivyo nakuomba Your Excellency, nipe muda kidogo, kwa maana hii ndio watu wa Bonchari wanataka. Hizo barabara hazina, au watu wa matatu hata wa bike hawana mahali pa kuwekeza magari zao. Nakuomba kwa vile hii barabara haijaisha, Your Excellency, wale watu walienda because walikosa pesa. Nakuomba Your Excellency, wewe ukuje tu uamue utufungulie hizi barabara za nyuma, hizo matatu zingine zitaingia hapo ndani. Wale makapenta wenye wameweka viti zao kwa barabara wahamishe, wapeleke huko nyuma, ndio barabara ikae wazi. Siku moja, Your Excellency, trailer inaweza kosa brake kutoka hapa juu, na gari yeyote inaweza kosa brake ikiteremka, gavana, hata ukiwa unasimama hapa juu, unaona mpaka chini, hakuna space, hakuna mahali watu wanaweza weka vitu zao, na ukute watu, hiyo gari imesababisha hasara kubwa, imeumiza watu wetu. Kwa hivyo nakuomba hata wiki ijao, wewe leta hao masurveyor wabomoe hapo Suneka, hata sio kubomoa, kuna barabara zile ziko tayari, zile tulifungua, ingawa nilipelekwa kotini, lakini hiyo mambo iliisha. Alafu hizo tuweke murram, alafu uweke hata hizi couplers, hizo barabara zionekane kama town sasa. Your Excellency, nikienda kumalizia, tuko na hospital hapa. Your Excellency, ukienda hospital tuko naye kubwa hapa inaitwa Iyabe. Hiyo ndio hospital ya Bonchari kubwa zaidi, lakini inaitwa level 4, but it's not level 4. Inakaa kama health center, Mheshimiwa Governor. Kwa hivyo nakuomba Governor, wakati unaangalia hizi hospital zingine, peana priority kwa Iyabe. Watu wa Bonchari hawana hospital kubwa. Ukienda huko inakaa kwanza kama dispensary. Na mimi, Your Excellency, ingawa nimeongea kuhusu Iyabe, nami niko na hospital kubwa pia inaendelea kulala. Lazima na mimi, kwa maana hiyo hospital ndio iko karibu na Suneka. Kwanza hiyo hospital ndio itakuwa, wakati Suneka inakuwa municipality, na hiyo hospital ndio itakuwa inabeba Suneka. Hiyo hospital inaitwa Liotanchi Health Center. Wewe angalia Liotanchi, pandisha hiyo, weka hata building kubwa, hizi hospital zinatangazwa round round, serikali ikupatie moja, mwaga hapo. Nikienda kumalizia, nikienda kumalizia, sasa nirudi hapa kwa Bwana County Commissioner. Sio vibaya kukuambia hapa kwa watu, lakini lazima niseme kwa maana hao vijana ni wako. Hao vijana polisi, sio watu wengine. Hata hospitalini kama ameshindwa kubeba hiyo mizigo, huyu wa Suneka. Hao vijana wako wanatoka hapa kwa police station, wanaenda kufanya patrol mchana, hana uniform na bunduki ameweka ndani ya gunia akitembea nayo. Bwana Commissioner, mimi nataka nikuulize, ukiona mtu amebeba bunduki ameweka kwa gunia, hana kitambulisho ya kumwonyesha yeye ni askari, hajavaa uniform, yeye anatembea na jacket yake na gunia iko, bunduki iko kwa gunia, huyu ni polisi ama ni gaidi? Alafu akienda akipata mahali busaa iko anaweka gunia chini, yeye anagonga gorogoro mbili, alafu anabeba gunia anaanza kuwaambia, "Mimi unajua ni polisi." Sasa hiyo ni vizuri kweli? Hiyo sio hali ya kuchunga watu, hiyo ni kuumiza wananchi. Kama askari anaenda patrol, ni heri avae uniform ndiye atoke nje, hata akionekana anajulikana ule ni askari anafanya patrol. Tena kuwa marafiki na wananchi. Wewe tafuta wale wahalifu kama hawa wenye walikuja wakavunja duka hapo, tafuta hawa. Pana kimbiza kimbiza wananchi ovyo ovyo hata bila kabla hawajafanya chochote. Acha nimalize sasa nikisema, tulia. Wacha, tulia ndugu yangu, tulia. Tulia. Wacha tumalizie hapo kwa maana wakati unaenda tena, siku ingine tutaongeza ingine. Ama namna gani? Omonene Nyasaye abasesenie.
Omogaka oyio takwaneti buya? Mbarenga banchete Ombati? Mwakere chinkobi. Mrefu. Omonto nara gwacha emekutano ya gavana, tari gavana gogotang'anera. Moe ribaga edaika eyemo.
Wacha tusalimiane iga, mbuya more iga?
Mimi nilichelewa kwa sababu nilienda matanga bwana.
Sawa.
Your Excellency, ni kusema asante hii kazi unafanya katika Bonchari. Lazima tumuheshimu Your Excellency. Leo naongea kama senator kwa sababu ule alichaguliwa alitoroka. Tumekubaliana. Gavana alimsaidia akakuwa gavana akaenda ile mlengo mwingine. Sasa mimi naongea kama gavana, kama senator wa Kisii. Kitu moja nataka kuambia gavana. Gavana, ile kazi unafanya. Abantu bari bakora amagavana. Abaisi abo mbako musika. Buya mono.
Nabare nkomonto mwenge iga. Bono tigang'ire ribaga eri mbatebi. Egento kiomoerio naende egento kia muhimu mwabori. Gavana akore ki? Asikwe. Gose bono? Twancheranire twensi ng'a gavana tiga asikwe. Nikiwa kama leader of majority kule bungeni, hakuna MCA ataleta wasiwasi, nyinyi msitulia. Hiyo ni kitu kidogo. Kama analeta shida tutawarudishia yeye hapa nyumbani. Tiga nkore igo ntebe ng'a aba MCA egasi yaito twaetu tiga tokore tosike gavana akore egasi yaye. Gose bono? Bono omonto obwate enyama, omonto obwate omoyio, naende nere okorama nakoe. Igo bari bagokora egasi eyio tiga batige. Tiga nkorere igo nsike chingaki echi ndete omospika oito omosike Philip Nyanumba.
Asante sana, Majority Leader. Your Excellency the Governor, the Deputy Governor, the County Commissioners, the area MP na waheshimiwa wote, ladies and gentlemen, habari yenu? Na mimi wacha nichunge na nyinyi kwa sababu ya mashujaa wetu. Today we are here as a nation to honor our heroes for their sacrifice they have done to this country. I know there are some people who sacrificed for their life for this freedom we have. Tuko na watu walikuwa Mau Mau. Tukikuja hapa Kisii tulikuwa na watu kama Chief Nyandusi, tuko na our heroes like Hellen Obiri, na hivi juzi we celebrated one of our heroes, Mary Moraa. Hiyo ni shukrani kubwa sana sisi kama Wakisii. But nevertheless, also nikisimama hapa, wacha nichukue nafasi hii nimshukuru one of our special heroes, His Excellency the Governor, kwa sababu yale amefanya hapa Kisii ni mengi sana. Your Excellency the Governor, I know that we as Omogusii, we know, I know as we as Omogusii, we have our share of the contribution we have done to this country. And today we are here because of that share of contribution we have done to this country, and we are honoring for those kind of sacrifices which was done to our people. Your Excellency, today I am happy that one of our teachers, some of our teachers, Mwalimu wa Itierio Kisii, this some of our heroes. Today our doctors are our heroes. Today our police are our heroes because we are celebrating for their good work they are doing to this country and to this county. That's why we are here. It is high time, Your Excellency, to honor our heroes when they are alive. Of course, we appreciate those who have done their contribution and they have won. But it is good again to appreciate those who are alive. Your Excellency the Governor, I don't have much, but we as assembly, we are ready. We are ready, Your Excellency, to work within our mandate to ensure that you have achieved what you promised abantu baito ba Gusii. That is our work. Kwa sababu ya hiyo, na sisi today, vile watoto waliimba, waliimba Simba is our hero. Indeed is our hero. Nikienda kumalizia, na kumalizia yangu sio kama ya Mheshimiwa Ombati, yangu ni ile ya kumalizia. As we celebrate Your Excellency and the County Commissioner, our heroes, again we need to appreciate that it is community of ours, especially I want to address this to the County Commissioner. As we appreciate our heroes, we are appreciating that our society, they have a lot of challenges which need to be addressed. We are celebrating our heroes because of their contribution. And if we cannot address some of these issues, we will not get the future heroes we will be celebrating for. County Commissioner, our society, maneno ya pombe haramu imejaa, ambaye imeharibu the effort and the contribution our people they are doing. My happiness, Commissioner, I know you have an organized system ambaye from the TCC, ACC chief and the chief, assistant chiefs, let us recognize where this menace is in our society so that we may address it kindly, so that we may have our people in the future we will be calling heroes. Lakini niongee mengi, asante sana. Wacha Mungu abariki Kisii, Mungu abariki Kenya. Let me take this humble duty to invite the area MP akuje aongee yake because hapa ni kwake, is our hero today because the people of Bonchari have recognized him and elected him. Mheshimiwa Dr. Nchoke, karibu ukuje ongea yako, you invite His Excellency the Deputy Governor na yeye afanye sehemu yake. Asante sana. Thank you very much.
Your Excellency, Your Excellency, Governor, Kisii County, sawa. Asante sana. We have a hero here. Your Excellency, Governor of Kisii County, Mheshimiwa Simba Arati, the County Commissioner Kisii County, Tom Anjera, the Deputy Governor, the Honorable MCAs here present, the CECs, viongozi wote ambao mko hapa, ladies and gentlemen, hii ni sikukuu sana kwetu hapa Bonchari. Tunajisikia tuko na bahati sana kwa maana hii sherehe imeandaliwa hapa kwetu Bonchari. Tunajikumbusha ya kwamba Mheshimiwa Arati momura bwa Bonchari gekogera Suneka asomete, taibo? Arati Suneka asomete, igo no momura bwa Bonchari. Before he advanced his education, Bonchari asomete. So, karibu nyumbani, Your Excellency. Ria kabere, His Excellency Arati, notore kiombe kemo gia siasa, Azimio, kare ODM, in the UPA, as the deputy party leader ya UPA. Igo ntobwate ribaga rigiya Kobeka Abagusii amo, kwegena, korora naki togokora siasa ya Gusii. Ng'anchere nkwane ake ake my reflections about Mashujaa Day. Prior to gaining independence, Kenya was in bondage of a foreign power. We could not vote, we could not move freely, we could not assemble as we desired, we were not allowed to engage in certain farming and economic activities, we could not worship as we wanted, we were not allowed to take up any some certain jobs in the country. It was illegal to pursue education as we do today. But we provided free labor, we paid taxes without representation, and our land was occupied and our resources exploited without compensation. Ladies and gentlemen, then some men and women thought to be criminals and villains resisted the colonial administration. They were apprehended and incarcerated under the most dehumanizing conditions. They were castigated and condemned all over the world, akin to the present-day terrorism. The idea was to break not only their bonds, but also their spirits. As more injustice was meted upon them, they became even more indignant and more committed to the cause, culminating in breaking the spirit of the imperialist. Then Kenya became independent. Therefore, ladies and gentlemen, Mashujaa Day, which we celebrate each year, we commemorate and honor those men and women we call heroes who put their lives on the line. As patriots, we are required to guard our hard-earned independence jealously. Independence, in one sense, means freedom. The opposite means oppression, reliance, and impotence. The opposite of hero means a coward, a loser, a bully. Mabibi na mabwana, when we look around today, do we see modern day oppression, bullying, cowards, and losers? I think so. We witness them in our communities. How many people cannot afford a decent meal because of the cost of living? How many people are unable to access education and health services? How many people are denied government services due to impropriety and uncouth and unethical public service servants? How many people are living in abject poverty? How many people are unable to access justice? How many people are victims of bullying? The statistics are out there and they are appalling. Even today, as we say, we are free, we are independent. Ladies and gentlemen, do we have heroes today? We need modern day heroes to fight for independence that we need in our current situation. Let us truly seek the independence we deserve, seize and guard it jealously. Let us nurture our heroes and defend them at all costs. Obotaka nobobe, endwari nembe, oboriri nobobe. Let us use this day to pull ourselves up to higher levels of independence. Let us write our history. Doesn't mean our about the heroes. Let us write our history. We don't write our history, other people will misrepresent it. Who is your hero this year? Heroes, we can celebrate heroes posthumously, gose baria bare moyo. Nkobaboria, consider as your heroes omwaka oyo, abana baria batwagocha gokora amatemo a KCSE na KCPE to be our heroes, tobasabere baite amatemo. Jana tumekuwa na mkutano pale CDF office ya Suneka kujadiliana mambo ya Bonchari, na tulikuwa na bahati ya kwamba County Commissioner alihudhuria huu mkutano. Asante sana Bwana Commissioner. Tukazungumzia maeneo mengi na tukamtuma, kwa sababu tukiwa katika huu mkutano, the two levels of government are here, The county commissioner represents the president in the national government. And of course, the president of the county is the governor. So we have the two levels of government here. It can't go any better than this. Na taabu zetu zote, our desires, our wishes, we present you and we are comfortable that they will be addressed. For a start, jana tumezungumzia kwamba katika serikali kuu Abanchari hawako kabisa kabisa. Tukamsihi bwana commissioner akizungumza na rais amkumbushe ya kwamba Abanchari wamepotelea sijui wapi. Simba Arati momura ominto osomete iga Suneka, togatera tokaigwa ng'aki kero kende serikali eyetu ya Kisii County, and we support you and we want to work with you for your full term. And the politics we want to do, we want to do the politics of development. Because we belong to the same party, the same coalition. We have no reason to pull sides. Abanchari na abanto b'omorembe, and when we ask, we don't necessarily shout. And don't take, no, let nobody take that for a weakness. We have issues that we think should be addressed. Kaigure Abanchari togoteba ng'a kero kende county, namba chiaito nchichiri, nchisaine. Koranche, Your Excellency, chinamba chiaito chia Abanchari in your government, chinyore chibeke chibe chindonge. Egia kabere, when you look at the health services I've spoken to, ogende Riana Health Center, ogende Iyabe, ogende Riotanchi, ogende Entanke, ogende all over. Abanto bakorwara these days, egento okoigwa the next one, nkonye besa ng'akane eriogo, Bosongo gose Nyangena. What's wrong with our health services? Okay. I'm about to finish. About to finish. Our health services, mariogo taiyo. Please, let's find out what's going on. Mariogo atoke, abanto baito, because the cost of drugs is so high. We are talking about NHIF. We hope it's going to work this time round. Kobora chinyagitari chiaito, Your Excellency, the Governor, mariogo taiyo, let's make sure that we have the services we need. Abanto baito banyore huduma bagwenerete. Number two, our education, when I walk around Bonchari, our ECD infrastructure is in a very poor state. Birasi mbiyo, abana baito bing'were bagosoma ebirasi bia mabati. I really hope and pray that it's in your budget so that our ECD classrooms are developed, abana baito banyore ase bagosomera. Chichiro chiaito, I think ase twaikire bono togoteba we are independent, ntogendererete, tumepiga hatua kubwa. Chichiro chiaito chiakoba totware chichoo, chichiro chiaito ntibwate chichoo, chipoint chia amache, tobwate sewage plant iga gakobono Monchari takobeka echabu eyio gochia to the sewage plant. We want the sewage system to be developed. Rero iga, mbegete esuti eti mbegete egetai ase eng'encho tobwate tokolaunch the constituency soccer tournament, kobarigani mwensi pi, toche iga iga tolaunchie tournament eyio chitimu chiaito 15 chia abasacha, na enye chia abakungu, chitimu chionsi pi 20, barwanere bagocha kogenda mpaka ase county, baria bagocha kobua.